Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote, nafikia mgonjwa ama mgonjwa nafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kwa maskini mchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana miemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Jiulize, kwa nini ufe maskini bana? Inshallah, ndugu zangu ambao nilitoa ofa ile ya Ramadhani, naomba sasa nisitishe rasmi kwa sababu watu kwanza ni wengi, alafu inshallah Ramadhani nadhani inaenda kuisha. Kwa hiyo naomba tumalize inshallah ambao tayari tumeshaanza nao. Alhamdulillah, tumalize mambo yao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo naomba ile ofa sasa tunaisitisha alhamdulillah. Nadhani waliopata bahati inshallah Mwenyezi Mungu kawafanyia wepesi. Inshallah wamepona. Ndugu zangu yuko Tanga, ndugu yangu yuko Zanzibari, Sheikh Abdu yuko Zanzibari, Bi Halima yuko Tanga, na ndugu zangu wako Mozambiki. Kwa hiyo inshallah na wengine wengi ambao wako hapa hapa Mwanza, inshallah wapo wengi sana ambao siwezi kuwataja, hawa ni wachache tu, kwa sababu alhamdulillah walipata faida ndani ya Ramadhani na ofa yangu ya Ramadhani. Leo nakupa maajabu unapotaka kupanda mmea upate mazao mengi. Wakulima wengi wanalima, inshallah mazao ni tatizo. Sasa nakupa njia ambayo upande ili upate faida, mazao ya kutosha kwenye jambo, kwenye mazao ya aina yoyote. Tumia njia hii inshallah utapata mazao mengi sana. Chukua nyama ya huyu samaki, huyo nyika. Huyo nyika nishatoa somo lake nadhani nyuma, lakini sio hili, kwa njia nyingine. Huyu nyika ana siri nyingi sana, ana faida nyingi sana. Nyika huyu unaweza ukamtumia kwenye kumpiga mtu kwenye radi, huwa anatumika kizimba, katika kizimba ambacho kinaingia kwenye radi na nyika huwa anaingia. Nitawafundisha, unajua masomo haya insha Allah tusome ndugu zangu. Huyu nyika sifa yake huwa anapiga shoti. Ndio sifa yake, huwa anapiga shoti kama ya umeme. Nadhani watu wa kanda magharibi wanamfahamu vizuri sana ni samaki nyika. Sasa ukipata chochote kutoka kwake, ngozi, mfupa, ni hatari sana samaki. Sasa mimi nao wote hadi mafuta yake ninayo. Inshallah mafuta yake nitawapeni kwa siri moja, tuache, lakini kwa sababu ni hatari sana, kuna vigongo hatari sana alhamdulillah. Kwa hiyo ukitaka sasa kutengeneza upate mazao, chukua ngozi ya nyika, kisha chukua na mazao ambayo unataka upande, mfano kama ni mahindi, mfano kama ni karanga, mfano kama ni kunde, mfano kama ni mihogo, kata vile miti miti vyake ambavyo unapanda. Kama ni maboga, chukua mbegu za maboga. Kama ni mtama, chukua mbegu za mtama. Kama ni mahindi, chukua hivyo. Inshallah chukua kutokana na kile ambacho unachokipanda. Ukishachukua mbegu zako za kutosha, chukua na ngozi ya nyika, kata vipisi vipisi saba, chochote tu, kama ni mfupa, kama ni ngozi, kata vipisi vipisi vidogo vidogo viwe saba. Alafu kisha utachanganya kwenye zile mbegu. Lakini hakikisha wakati unachanganya hizo mbegu iwe ni asubuhi. Unajua watu wengi hawajui taratibu za uandaji wa dawa ili upate faida. Kila dawa ina taratibu zake. Iwe asubuhi. Ukishachanganya hivyo, utaiacha dawa ikae siku saba na hivyo vitu hivyo hivyo siku saba. Ya baada ya siku ya saba sasa ndo nenda kapande, alafu utaona miujiza yake. Inshallah. Ni Sheikh Igwee, ni njia fupi sana hiyo, haina shaka yoyote. Alhamdulillah. Baada ya hapo sasa utaona mazao mengi na ukinge sasa watu wasiaibe, kwa sababu utatikitisha mpaka wewe mwenyewe utajishangaa, utalimisha, mazao yatatikitiki mpaka wewe mwenyewe utajishangaa. Alhamdulillah.